Bismillahi awali ndiyo sunna ya Rasuli, nasi tumeikubali mambo tukijifanyia, huwa twamtanguliza Ilahi Mola muweza, awe ndo yeye wa kwanza yetu kuyasimamia. Ya Rabbi uniwezeshe beti niziteremshe, moyo sinitetemeshe, nisome bila udhia. Naomba salamu zangu zende kwa mtume wangu, kipenzi cha roho yangu, mbora wa manabia. Sasa ninakuja kwenu kuwapeni haki yenu, nanyi ni wajibu wenu nami kunitikia. Salamu alaikum wageni wetu adhimu, kwa heshima na nidhamu vyema mukaitikia. Twamshukuru Karima alo mwingi wa huruma, kuturuzuku uzima hadi leo kufikia. Kabla ya kuendelea, kwanza nitende sheria, wakubwa kuamkia, shikamo kuisikia. Shikamoni wa vyele, mimi wenu mwanakele, ninazo heshima tele, sifunzwa mbaya tabia. Twawambia karibuni, karibuni shughulini, wasiwasi ondoeni, jambo letu tatimia. Leo ni siku nzuri tulio tukisubiri, kumfunza wetu mwari da Habiba lotulia. Kidogo tahadithia mambo yalivyotokea hadi hili kutimia, leo tukashangilia. Siku nyingi zilipita mude mke kutafuta, lakini hakumpata yule anomridhia. Tena alizunguka sehemu nyingi kafika, lengo mke kumsaka yule alomvutia. Alifunga safari si kwa ndege ni kwa gari, pande mambo yakajiri, mke akajionea. Ni pande ya mpirani, itambueni jamani, Aliko baini ndoto ze zitatimia. Kaona bila kificho mtoto la ng'ara jicho, na moyo ndo utakacho, akashindwa jizuia. Akamwita la Azizi, sogea ewe kipenzi, juu yako sijiwezi, nataka kufunga ndoa. Na Habiba akajibu, wasemaje mahabubu, mimi ni wako muhibu, Mola akitujalia, kama wanipenda hasa, nyumbani peleka posa, wallahi hutanikosa, moyo wangu maridhia. Mudi bila ya ajizi, nitawatuma wazazi. Akajibu waziwazi, tena bila kuchelewa, kenda kwa wazazi wake kuwapa habari zake, jamani nataka mke, moyo unaniambia, kama ilivyo adabu na wetu utaratibu, familia bila tabu, posa zikasimamia, wazazi wa pande mbili pamoja wakajadili, hadi kufika mahali mambo yakenda sawia. Sasa nipeni nafasi nimfunze bi harusi, asiwe na wasiwasi kwenye yake hii ndoa. La kwanza ujifahamu, umo katika awamu ya heshima na nidhamu ya utoto kuachia. Mume mfanyie wivu, muonyeshe malavu na mabusu rovurovu ya kuruhusu sheria. Mume akileta unga, pokea ugali songa, mambo ya nyumbani kunga, Habiba ninakwambia. Mume muheshimu sana, popote umwite bwana, usije mkata jina, heshima tamshushia. Mume umbembeleze, kama chai ipulize, akinuna muulize, kwa nini amechukia. Mume umpe mapenzi aupate usingizi, kwa raha zile na hizi, na umwite maidia. Nyumbani akiwasili Wache zako shughuli, umjue yake hali na nini ahitajia. Mfano una wageni mumo mazungumzoni, wambie kumradhini, mwaweza nivumilia. Wende ukamsikize haja yake muulize, na papo itekeleze, maksi kujichukulia. Ndipo mtake ruhusa, umwambie mimi sasa kurudi inanipasa, wageni kuangalia, wala usitoke ndani bila ya yake idhini. Huyo ndo wako mwandani mulokwisha funga ndoa. Ujirembe upendeze, mwili kwake ulegeze, ikibidi mkonyeze kuziamsha hisia. Pia udi ufukize chumbani uhanikize, muda wote akuwaze, asijegeuza njia. Mafuta ya haludi asumini na waridi, kwako yasiwe baidi, uwe unayatumia. Habiba unaingia kwenye mpya familia, ujipambe kitabia, ziwe zenye kuvutia. Wakwe wifi na makaka, majirani kadhalika, upendo kwao kuweka ni lazima nakwambia. Marafiki wa mumeo sana jihadhari nao, wengine wabaya hao wasije kuharibia. Tahadhari, tahadhari, thumma tena tahadhari, mashemeji ni hatari, usije kujiachia. Uelewe siku zote nyumba mazuri si yote, pia zipo hali tete zaweza zikaingia. Mafunzo kwa bi harusi kwa leo na iwe basi, kesho hipata nafasi mengi tajamuambia. Zamu ya bwana harusi nisemayo usiasi, itakufika mikosi na uje kujijutia. Kwanza mkeo mpende, kwenye shida umlinde, sambamba naye uende, usije kumkimbia. Kisha usiwe mvivu ukakaa Kama kovu yatapungua malavu, shida ni utaingia. Wende ukafanye kazi, pirika zile na hizi, mtegemee Mwenyezi, baraka takushushia. Usiwe bwana wa gubu, mke ukamsulubu, ukampa na adhabu, hiyo si njema tabia. Pindi atapoteleza kwa jambo akakukwaza, umueleweshe kwanza, si kwao kukimbilia. Hupaswi kuwa bondia, mke ukajipigia, siku atakukimbia, mambo yakimzidia. Vigenge na masikani sasa viweke pembeni, kitoka zako kazini ni nyumbani fikiria. Hapa niweke kikomo wa kukupatia somo, sasa weka msimamo na kazi kuyafanyia. Sasa niwite wazazi, lengo kuwapa pongezi, kwa kweli yao malezi, nguvu walizitumia. Wa kwanza ni huyu mama mzazi mzaa chema, ulipo hebu simama, uje ukishangilia. Alizifanya juhudi za dhati na makusudi, kwa hilo hatuna budi, pongezi twampatia. Ni wewe Mama Sharifa, mama mwenye maarifa, usiwe na takilifa, sogea twakungojea. Mama sogea usoni, uje hapa ukumbini, leo kwetu burudani, furaha metuzidia. Watu wanaulizana, yuwapi mlea mwana, aje hapa kwa mapana, tupate kumsifia. Baba wa bwana harusi, sasa ni yako nafasi, nyanyuka uje upesi, na pesa kujitunzia. Tunasema mashallah kwa mzee Abdallah, wala hakufanya hila hili kulisimamia. Mama wa bibi harusi, sogea hapa upesi, bukheri uji nafasi, hayupo wa kuzuia. Muliokuwa njiani, mama yetu mpisheni, Aweze fika usoni, tunza kujajitunzia. Ndo huyo tuliyesema mama aloza chema, twakupa yako heshima, saluti twakupigia. Baba wa bibi harusi, nawe usiwe na wasi, hii ni yako nafasi, nawe kujajitunzia. Shangazi wa bi harusi, njoo hapa upesi, tena bila wasiwasi, harusi kushangilia. Mabibi hatuwaoni, na waomba nyanyukeni, kisha muje hadharani, baraka zenu kutia. Bichai na bibi Asha, mbona roho za wawasha? Ni wivu ama puresha, jamani nawaambia, kama huyo simuoni, siondoki uwanjani. Biria mtafuteni, jamani ninawaambia. Birayani na kuona, japokuwa wivu huna, shavu lisije kutuna, kwa mudi kuchukuliwa. Hatuwezi kujigamba kama hawapo wajomba, wameshika moja namba, harusi kusimamia. Wajomba njoni mbele, tena muje pole pole, leo ndiyo siku ile tulo tukisubiria. Mama wakubwa sogeni, muje hapa ukumbini, na zawadi mkononi, tupate kuwasifia. Na makaka wako tele, Kahamadi uje mbele, na kupa kipaumbele, utunze na kuambia. Kukuita sina budi, kaka yetu Muhamedi, Chulu naye jitahidi, sauti hii sikia. Salehe na Selemani, Sefu na Siri njoni, kama mumo ukumbini, mbele twawahitajia. Naomba muwafahamu dada walo maalumu, tena kwa kubwa nidhamu, majina tawatajia. Madada tunawaona, njoni mukifatana, wa kwanza ni Dazuena, vigelegele jamia. Ulipo hebu simama, si mwengine Danaima, uje hapa hima hima, na Fatuma fuatia. Dada Asha unyanyuke, na da Safia mwenzake, Na tukomeshe uheke wasije tuchafulia. Madada leo tucheze na muje hapa mutunze, harusi tuwapongeze wapate kufurahia. Samuyo mama wawili aliyebeba shughuli, twakuomba tafadhali uje ukifurahia. Da pili uje haraka, vigelegele twataka, uje ukifurahika, harusi kushangilia. Marafiki zake bwana ningependa kuwaona, jambo leo limefana nanyi mumeshuhudia. Wale nisio wataja pia nao iko haja, waje mmoja mmoja zao kujajitunzia. Kwa vikundi zamu yenu sasa ni wakati wenu, na nyinyi jambo ni lenu, hivyo munafuatia. Ni kwa mapana 60 waje hapa uwanjani, na zawadi mikononi walizotuandalia. Na pande musiwe nyuma, kwa amri moja simama, muko sehemu salama, hasidi kahama njia. Muko wapi ujamaa, jicho langu la shangaa, kuja kula kiafa na tunafurahi pia. Mshikamano jamani, karibuni ukumbini, tumekuja shughulini, furaha imetimia. Vikoba musiwe nyuma, muje hapa hima hima, munyanyuke kwa heshima, nafasi twawapatia. Muda hatunao tena, ni waombe waungwana, hili la muhimu sana, la dua kuitikia. Jalali Mola Kudusi, tukinge na waokosi, na shari za ibilisi zisije kutufikia.